Karibu wiki hii na ofisi ya wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA, na hapa tuko mkoani Geita. Leo tutakueleza kwa kifupi tu faida zitokanazo na serikali kuwa na vituo vya kuwekea mafuta.
Kwa jina naitwa Omari Juma Nuru, ni kaimu meneja GPSA Geita. Kupitia mchango wa serikali kwa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, GPSA imeweza kutekeleza ujenzi wake wa kituo cha mafuta hapa mkoa wa Geita kwa ajili ya taasisi za serikali. GPSA Geita imetekeleza sera ya serikali ya kuanzisha huduma ya mafuta kupitia mfumo wa TEHAMA ambao mfumo wa GPSA unaitwa GIMIS. Kupitia mfumo wa GIMIS, maafisa wote wa serikali, maafisa masuhuri wanaweza kujua namna ambayo mafuta yanatumika kwenye taasisi zao. Lakini pia faida nyingine kubwa, GPSA kutoa huduma ya mafuta kwa taasisi za serikali inasevu au inaokoa fedha nyingi za serikali, kwa sababu taasisi ya GPSA sio taasisi ambayo inafanya biashara, ni taasisi ambayo inatoa huduma. Kwa hiyo kama tunatoa huduma, sisi tunanunua mafuta kwa wingi kutoka kwa wauzaji. Kupitia kile kitendo cha kufanya procurement na kupitia zile negotiations, tunaweza kuokoa fedha za serikali ambazo sasa zile fedha zinarudishwa serikalini, ambazo hizi fedha zinakwenda kuchangia au kutekeleza miradi ya serikali, kwa mfano kama vile mabarabara, huduma za afya pamoja na huduma zingine za kijamii.
Kwa majina naitwa Esnat Danford Manzi, ni afisa ugavi hapa GPSA Geita. Kwa kawaida mteja akifika hapa kwetu huwa kwanza kabisa anakuja na token namba. Hapa hatuuzi mafuta kwa cash, tunauza mafuta kwa token. Kwa hiyo akifika dereva anakuja anapaki gari lake, anakuja ofisini, tunamuishu kwenye mfumo. Tukishamuishu tunamsainisha kwenye kitabu, baadaye anakuja hapa tunampa mafuta kwa kiasi ambacho wameomba kwenye taasisi husika.
Mkakati gani upo ili kuhakikisha mafuta yanakuwepo wakati wote?
Sisi kama GPSA, wakala wa huduma serikalini, visima vyetu vina uwezo wa capacity ya lita 60,000. Kwa hiyo mimi ninapoagiza mafuta Dar es Salaam nahakikisha mafuta yanayofika lita 20,000 tunafanya order. Na gari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Geita inatumia muda wa siku 7. Kwa hiyo tunafanya hesabu ya order level kwa lita 20,000 ndani ya siku 7 zinakuwa bado hazijaisha. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa gari ikafika yale mafuta ambayo bado yalikuwa hayajaisha yakawepo, lakini pia tukapokea mzigo mwingine. Kwa hiyo kutokana na visima vyetu vina uwezo wa lita 30,000 kila kimoja, inakuwa ni ngumu kwa sababu mafuta hayaishi kwa ghafla, kwa sababu kila siku asubuhi na jioni tunapima, tunahakikisha yale mafuta ambayo tunataka yawepo kwa muda wa siku 7. Tukiagiza gari, basi gari inafika mafuta yakiwa bado yapo.
Mtazamaji, tayari umemsikiliza kaimu meneja GPSA mkoa wa Geita akizungumzia mafanikio juu ya uanzishaji wa vituo hivi. Sasa tuwasikilize madereva, wao wanasema nini?
Kiukweli tunafurahia huduma ya GPSA kwa hapa Geita. Hii jambo lilikuwa ni geni kwetu na tunaifurahia kwa sababu hapo mwanzo kwenye sheli tulizokuwa tunatumia tulikuwa na changamoto, unakutana na foleni, ucheleweshwaji wa kupewa huduma, lakini hapa ukija mambo ni chap chap. Na unakuja na kibali chako, unatoa tokeni, unahudumiwa mafuta.
Kwa hili ambalo limefanyika Geita kwa kutuwekea hiki kituo cha mafuta, natoa pongezi kubwa sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuweza kupata hiki kituo.
Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kujionea mwanzo mwisho katika hatua kuanzia dereva anafika, anafuata taratibu mpaka kupata mafuta. Kikubwa tu ni kutaarifu ewe Mtanzania ya kwamba serikali hii iliyopo madarakani chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kujipambanua kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hivi vituo Vya kutolea mafuta, kutoa huduma ya mafuta kupitia GPSA. Na hapa umeweza kumsikiliza meneja pamoja na wasaidizi wake, lakini vile vile umeweza kupata ushuhuda kutoka kwa madereva ambao hao wanahusika kwa asilimia kubwa katika shughuli nzima ya kuhakikisha gari inakuwa na mafuta kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya serikali. Kutoka Geita, Boaz Mazigo.